Kichomicho, hey, kichomicho, oh, kichomicho, oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Naona kama tunazidi kushushiana heshima humu ndani. Na nimeshasema huyu mimi sio level zangu kabisa. Mume wangu, nakupenda sana, ila sina budi, naona bora tu niondoke, nikuache tu na nyumba yako. Najua chanzo cha ugomvi wote humu ndani ni Shebi tu, hakuna mtu mwingine.
Nilisema mimi wa kuitwa Husna, Husna wa da. Dada mwenye shepu yako namba 8. Nilikuambia utaondoka humu ndani utatuacha sisi. Yaani sisi bado tupo sana mpaka kieleweki. Si ndio Maua?
Huwezi kuondoka hapa Husna. Na hata kama ukiondoka basi tutaondoka wote. Najua inauma, umenipiga tukio, lakini naomba nikwambie hata mimi nina moyo, ipo siku nitachoka. Nipo radhi pia kumwachia dada yangu nyumba kama anaona kweli kama mwanamke wa Kitanzania ni haki au ni sawa kumleta mwanaume ndani kwenu unapoishi na familia yako, umlete king'asti humo ndani uende ukaishi naye humo, atuvurugie familia, basi mimi nitainua mikono juu, nitamwachia, mwache aendelee. Sikamleta Shebi humo ndani ili aje anipige matukio mimi. Mimi nimekubali. Maua, yani tangu siku ya kwanza unamleta Shebi humu ndani, sikuwahi kumpenda hata siku moja. Sikuwahi kumpenda hata kidogo. Lakini hukuweza kunisikiliza mimi kama ndugu yako. Umeona? Amenipiga tukio. Umefurahi sasa, si ndio? Si ndio? Au kwa sababu nyinyi wanawake mmeumbwa kwamba mwalimu wenu ni kipofu, huoni wala huwezi kufikiria kwamba mwanaume huwezi kumpeleka kwenu ukaenda kuishi naye kwenu. Kama kweli ni kidume kweli, kwa nini asipange hata chumba cha shilingi 50,000? Mkaenda mkaishi huko, mkafanya na ufuska wenu huko mnapotoka. Hii nyumba ni ya wazazi. Heshima inahitajika. Sasa kama unaona kabisa kwamba unachokifanya ni sawa, mimi nimeinua mikono juu. Lakini nakwambia kama ndugu yangu, kama utaendelea na Shebi na mahusiano yenu, ipo siku utalia ukiwa unasaga meno, ukimtafuta ndugu wa kukusaidia kwenye chochote na hakuna kukusaidia. Leo ameniumiza mimi, tena kwa machungu makubwa, tena na aibu juu, fedheha. Sawa.
Hehe.
Sasa yamekuwa. Kaka yake Maua, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana na hiki kikao jamani, katika siku umenifurahisha, leo umenifurahisha. Maamuzi yako mazuri. Maua. Maua, tulikuambia kwamba Shebidu ni gumegume liloshindwa na mtume. Utaliweza wewe? Huyu Mungu alishatupa sisi majini wenzie. Kwenye ufalme wa majini huko unatambua kwamba kuna Shebidu, kuna Anti Mwana na kuna Wanchi Mbovu. Tatu mwenye tii zake hizo Tatu.
Tatu.
Haya, we kiherehere unataka kuingilia ubavu, utaweza? Sima ejigo. Tuna mbwembwe kama zote za kumkamata mwanaume. We children utatuweza wapi? Kiko wapi sasa? Umenengeneka. Haya, kaja katafuna mpaka na wifi yako. Chezea. Huyo ndo Shebidu. Sikia wewe. Sisi hatutaki kelele humu ndani. Hatutaki fujo. Tushaongea na mkaka mwenye akili yake. Ushanielewa? Tunataka utupe goma letu tusepe nalo. Upo? Sasa una maamuzi.
Na anatakiwa ajue kabisa atatafuna nani na nani.
Kutuachia Atatafuna shangazi yake, atatafuna mama yake, atapelekea moto tu. Huyo ndo Shebidu. Tuachie mtu wetu tuondoke naye bwana. Nini wewe? Kaka, fanya maamuzi. Tatu. Haya wewe.
Sasa amekuwa.
Katuachia goma letu.
Naomba nikwambie kitu pia. Unaona hawa mishipa ya akili, aibu yote imekatika. Wote unaowaona wanafahamu kwamba hapa sio kwa kina Shebi, lakini wako humu ndani. Unaweza ukaona machizi, lakini ni maisha wamechagua. Haya maisha huyawezi. Yaani wewe umepanda mtumbwi wa vibwengo. Hawa huyu watakuingiza chaka. Yaani sina cha kuzungumza Maua. Kila kitu nimeshazungumza. Kwa hiyo ni maisha umeyachagua pia. Kama hawa ndio familia yako hawa, mimi I'm out.
Hey, subiri, kaa hapo, kaa hapo nikupe tunzo. Nataka nikupe tunzo la mwanaume bora anayejua mahaba. Yaani wewe kaka, tunzo yako unatakiwa ujengewe sanamu. Sanamu lako unajua unatakiwa liende wapi? Posta tunamtoa Bismini pale, tunakuweka wewe.
Tunamweka.
Alafu bango lako tunaandika mwanaume mwenye mahaba yake. Hao wanaume siku hizi ni wachache. Jamani wewe kaka ulivyokuwa handsome, unawaka. Mtu akiingia na wewe ndani ya washita. Leo mkeo anapelekewa moto. Umeshuhudia mwenzangu Husna, kama ulipewa limbwata, umpe huyu bwana mganga wako fundi, nenda na matarumbeta kamtunze, mwambie asante mganga, kazi umeifanya. Kaka yangu unamfumania mwanamke alafu tena unamwambia hamwezi kuachana. Hawa wanaume ni wachache.
Sana.
Ni wachache. Unastahili tunzo. Pongezi zako. Nakupa maua yako. Umemshinda akili ya dadako. We maua. Mwenzio kaishafanya maamuzi. Na yeye fanya maamuzi. Maana familia yenu inaonekana mna ugonjwa wa kupenda, mnapenda kung'ang'ania mapenzi.
Mahaba.
Sasa naye fanya maamuzi tujue moja.
Au na wewe ndio ushalizika. Akija hata shangazi yako kupelekewa moto sawa, kwa sababu unamtaka Shebidu, mama yako Shebidu anapeleka moto kwa kila mtu anaingia kwenye hii nyumba. Tuachie wenyewe mwanaume wetu tuondoke naye. Shebidu safi sana.
Tunataka kuna hapa sasa tunashoot huko. Kuna umeme huko, njoo huku.
Nimelol? Ah, nenda kwa mama.
Njoo. Au nenda kwa mama. Au njoo hapo, njoo kwa. Ah, nenda kwa mama.
Ade nini bana sasa unatuzingua bana.
Sasha.
Nishalol?
Okay, stand by. Still on. Action.
Jamani sasa mtapopo kuna watoto.
Akatoka kana ndio kainama. Kainama. Kama wewe chuo.
Mama.
Mbona unakuwa mkorofi? Lakini nimekwambia ukweli.
Umwambia kweli nani?
Nimekwambia ukweli.
Wewe chukuliaje wewe bwege wewe?
After shot, after shot, rudi, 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 rudi. Lakini nimekuambia ukweli, shot yake, shot yake. Hapo hapo. No, shot moja. Shot moja hapo hapo.
Haya,
Sasa tumalizane naye. Still roll. Still roll. And lakini nimekuambia ukweli. And okay, tembea. Potea. Yeah.
Action.
Lakini nimekwambia ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani wewe hapo nini mjinga wewe?
Nimekwambia
Ukweli nenda kamwambia mama yako mzazi.
Kimya kidogo tuna shoot.
Camera roll.
Action.
Shosti. Hayo tu nyenye, kwa nini usingempiga? Wewe mwenye shepu wa Mloganzila.
Kweli. Sorry.
After shot, action. Imekuwa shot, eh? Sio kwa nini usimdunde ukaminyaminya ukamfinyanga huyo mwenye shepu la Mloganzila yani?
Sawa.
Bidii kama kumdunda, kumfinyanga, kumtoboa macho nini yani? Ongea vitu kushatisha. Okay, stand by. Action.
Shoga imekuwaje? Kwa nini wewe usimdunde ukampiga kama kitenesi, ukamfinyanga, ukamtoboa toboa, ukamfanya vyovyote vile? Huyo mwenye shepu ya Mloganzila.
Kwendeni kwanza, nyie ndio wanafiki wakubwa.
Unajua mimi ni mvumilivu sana. Nini shida? Kwa nini unamfinya mtoto? Msimfinye. Ah, tushoot. And action.